Global Exclusive.
Mimi nampenda Wema.
Usilie mami. Oh.
Wakati mwingine waga sitamani kuongea na watu kwa sababu nikiwahadisia wengine wananivunja moyo. Wema Sepetu hawezi kukupenda wewe.
Kwamba eti mimi siwezi kukupenda tena, nenda kawachambe.
Wema Sepetu huko hawezi kuja Buguruni.
Na Buguruni pia nitakuja, waambie.
Hii ndio naweza kuitofautisha Global TV na vitu vingine. Tuliahidi na tumetimiza. Tayari tushautuliza moyo wa Wema Sepetu wa Buguruni, na leo hatimaye amekutana na kipenzi chake. Binafsi mwenyewe amenitoa machozi.
Yuko wapi? Usilie mami. Usilie mami. Oh, oh mami, oh mami. Oh, oh maskini. Usilie mpenzi wangu jamani. Usilie, oh, oh mami. Oh mami. Oh. Oh bashi. Oh bashi. Maskini. Bashi. No mami. Na t-shirt yake mwenyewe. Na cheni. Oh jamani. Oh, asante. Nakupenda. Oh.
Kila mtu amedondosha machozi. Wema, niambie Wema Sepetu, maana kuna Wema Sepetu A na Wema Sepetu B. Vipi leo kwanza?
Yani kwanza nashukuru Mungu, asante Mungu, nashukuru Global TV. Yani nashukuru sana, nampenda sana Wema Sepetu. Kivyovyote vile itakavyokuwa.
Jamani.
Najua watu wengi wananitukana.
Jamani.
Yani mtu anakutukana ile live hivi. Wema hawezi kukupenda wewe Mzalamu, Wema mimi Mzalamu. Babangu Mzalamu, mamangu Mzalamu, ila nakupenda sana.
Jamani. Oh, na mimi nakupenda sana.
Yani vyovyote vile utakavyokuwa, yani kivyovyote vile.
Na mimi nakupenda sana.
Mimi nimekubalia, yani nimekubali watu wanitukane kwa ajili yako. Nakupenda.
Maskini Jo, nakupenda pia mami wangu, nakupenda pia. Nashukuru sana kwa upendo. Amna kulia, usilie. Inabidi ufurahi kwa sababu leo tumekutana na uhakika kwamba yeye itakuwa ni, yani sio leo tu alafu tutaachana, si ndio?
Ni kweli. Ndio.
Tutaendelea kukutana kwa sababu undugu sio lazima muwe mmezaliwa tumbo moja, right? Kwa mimi naamini kabisa kwamba hata mtu baki anaweza akakufaa akawa ndugu yako. Kwa hiyo wewe, mimi ni dadangu, ni ndugu yangu, nimekupokea. Wale ambao walikuwa wanasema kwamba eti mimi siwezi kukupenda tena, nenda kawachambe, kawaambie yule ni mdogo wangu na ananipenda pia. Sawa, nakupenda sana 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 mami.
Sasa Wema Sepetu wa Buguruni, kabla hatujaenda kwa Wema, ulikuwa unasema kwamba kuna kipindi kirefu ulikuwa huwezi kulala, kuna wakati mwingine unaota hata angalau unamfulia nguo. Leo itakuwaje kwa upande wa Buguruni?
Jamani.
Yani leo, yani sijui itakuwaje. Yani kwanza ningekuwa na simu ya hiyo smartphone, yani leo ningenikoma kwa mtandaoni. Yani ningewapa maneno, lakini inshallah nitapata tu. Yani leo nitalala kwa furaha, nitalala kwa amani, yani mwezi huu wote yani nitakuwa nina furaha sana.
Oh.
Sana zaidi ya sana. Yani hata mamangu saizi nikimpigia simu, nimekutana na Wema mwenyewe, mamangu atafurahi sana.
Labda kwa vile Wema anaweza akawa hajajua hiyo cheni mama yake ndo alimsaidia kwenye birthday, kwa sababu kutokana na anavyokupenda aliona bora amsurprise mtoto wake na akamnunulia hiyo cheni. Na mama yake, yani mama yake afanye biashara kubwa, anatembeza visheti, lakini aliweza kujibana na kumnunulia Wema. Kwa upande wako Wema, sasa tumekuletea pacha wako, hamjafanana, lakini kaamua kubeba jina lako, unasemaje Wema?
Mimi kiukweli najisikia raha. Utajisikia nini zaidi ya faraja Daimelda? Kuna watu wanaomba usiku na mchana wapate hata mtu mmoja wawili wa kumpenda. Mimi nikipataga upendo nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu na nazidi kumuomba Mungu awabariki hata wale ambao wanaonesha upendo kwangu, kwa sababu mimi nimezaliwa kwa ajili ya upendo. Sinaga hiana na mtu, na nahisi ndio maana hata Mwenyezi Mungu ananibariki na utajiri wa watu, kwa sababu mimi nasemaga kila siku kwamba watu ndio utajiri wako. Leo hii hata nikianguka kokote, basi I'm so sure wale ambao wananipenda hawawezi kuniacha mimi nikaanguka. Kwa hiyo mimi nashukuru na furahi sana sana sana, yani nasikia kama vile nimewekewa bilioni 100 kwenye akaunti yangu.
Unamwambia nini sasa Wema Sepetu wa Buguruni, kwa sababu ana hakika kwamba naweza nikamuona Wema leo, siwezi kumuona tena. Yani na kwa sababu Buguruni tayari watu walishafunga mtaa kwa ajili yake. Tu alifanya birthday lakini watu walijaa. Sasa unawa promise nini watu wa Buguruni?
Kwanza nimeshasema kwamba huyu ni ndugu yangu. Tayari nimeshampokea kama ndugu yangu. Kwa hiyo hii itakuwa sio mara yetu ya mwisho kuonana. Tutakuwa tukionana. Na Buguruni pia nitakuja, waambie kwamba nitakuja. Wale ambao walikuwa wanakusema wanakutukana, nataka unioneshe kwa macho, na wale pale wale pale, alafu tuwachambe wote.
Wema, hebu maneno mengine ambayo unaweza kumuuliza Wema Sepetu sana. Najua furaha unazo nyingi, una vitu vingi vya kuzungumza.
Yaani mimi nina furaha mpaka nashindwa kuongea. Yaani nina furaha imenizidi mpaka nashindwa kuongea.
Maskini.
Nampenda sana Wema.
Maskini. Maskini.
Yaani nampenda, yaani sio hata niseme. Yaani muda mwingine natamani kanipige makelele, I love you Wema Sepetu, nakupenda. Nampenda. Yaani mimi mwanangu ana miaka 3, aniti mama. Wema Sepetu njaa inauma. Tena jana toka kuanzia jana na nitasepenga. Wewe Sepenga nige ugali. Wewe Sepenga, yaani aniti mama.
Mtoto wako wa kike wa kiume?
Wa kike anaitwa Sasha.
Mashki. Anaitwa Sasha. Mtoto dadangu pia anaitwa Sasha.
Unaona mambo yamegongana sasa.
Wow, itabidi uniletee. Itabidi Sasha nimuone, anione anti yake, nimuone na mama. Sawa, mimi kiukweli nimefurahi sana. Binafsi nimefurahi sana. Diamond mmekuja kunivamia na shuti, lakini hata kushuti kwenyewe nimeona kwanza, Karma, hebu ngoja kwanza. Kuna mtu mwingine wa muhimu amekuja. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kwa sababu hawa mimi naita ndo mashabiki zetu wa damu. Kuna wale ambao wanakushabikia Daimelda, wanakushabikia kama kinafiki. Tunawajua. Wako wengi, wengi mno. Mtu anakushabikia kwa sababu tu maybe kuna kitu anakitaka kutoka kwako. Lakini hana ule upendo wa dhati. Akishapata, akishaona kwamba umempa airtime 2 3, basi anafanya mambo yake. Wote tunawajua. Lakini nahisi kwa huyu ndugu yangu hapa Wema Sepetu, Wema Sepetu B, huyu hana ushabiki wa kinafiki kwa sababu I'm so sure amenipenda muda mrefu na ye mwenyewe ameshatamka kwamba ananipenda kivyo vyote. Kwa hiyo hata watu waniseme, hata watu wafanye nini. Hayo ndo mapenzi ya dhati.
Ulisema ukiambiwa nini na nini uchague utachagua nini? Maana hiyo ni
Nikiletewa ugali na Wema Sepetu bora na njaa nimchague Wema Sepetu. Nishapigana na mtu je bombani kisa Wema. Mtu alikuwa anamsema Wema, kwa hiyo mimi nilikuwa sijakubali. Tulipigana mpaka kwa mjumbe. Mjumbe akaambiaje, mwacheni mwenzenu anampenda. Kwa nini mnakaa mnamsema mtu ambaye hamjui, hamumjui, mnakaa tu mnamsema?
Ndio.
Nikamwambia mimi sipendi. Yaani mimi napambana na watu, unajua wanapambana na watu. Mimi na t-shirt yangu ya njano kakangu kanichania. Ile nilokuja naye juzi studio kakangu kaichana. Lakini nikasema hata sikome. Naye nyingine nimemweka huyu nani udugu wangu na nani huyu na auntie. Wamekaa hivi na hivi, na nyingine nimemweka Wema na Diamond.
hapo kwenye Diamond umeua.
Bye, bye.
Hatari. Nimefurahi sana leo jamani. Mimi sina cha kuwalipa jamani, zaidi ya Mungu atupe umri mrefu na mwisho mwema, tuzidi kusaidiana.
Amina inshallah, amina inshallah.
Amina.
Na mimi nimefurahi sana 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 mami wangu. Nimefurahi sana sana. Yaani mimi siwezi kuacha kusema asante asante. Nashukuru sana kwa upendo wako. Nashukuru sana, Mungu akuweke.
Amina, tuweke sote.
Yaani akufungulie milango ya heri na baraka, akuwezeshe pale unaposhindwa, kokote ulipopunguza amwezeshe na mama kokote alipopunguza mpaka kukununulia cheni, basi azidishiwe maradufu.
Amen, amen. Amen. Amen.
Amina inshallah.
Kwa wale tusiokuwa na vingamuzi vya DSTV, mimi leo nikitoka hapa naenda kununua kwa sababu nilikuwa nacho ila kimeharibika. Kwa hiyo na wewe usiokuwa nacho, ndugu Mtanzania mwenzangu, nenda kanunue, fuatilia tamthilia ya Karma, utakutana na Wema Sepetu. Wema Sepetu wake
Ndio. Wewe.
kwa kuache miaka 100.
Wakuache na wewe.
Chezea wewe.
Hapa chezea.
Hapana, chezea Wema Sepetu.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, binafsi mwenyewe nimesikia raha. Binafsi nimeona kwamba ni mshindi. Binafsi Global imekuwa mshindi kwa sababu hatimaye tumeweza kukonga nyoyo ya Mtanzania mmoja, lakini tutakuwa kama tumekonga za Watanzania 1000. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema nyuma ya kamera, uko na Asha. Naomba uendelee kutizama Global TV Online. Sisi tushamkabidhi Wema Sepetu wake kwa Wema Sepetu wake. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Baby, umeenjoy?
Yeah, asante sana.
Samani, naweza lipa kwa M-Pesa hapo? Asante sana, asante sana.
Vodacom tunakuambia shangwe shangwe na yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, kwa pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshanga tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.